Harambee! KenyaKwanza, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Asanteni sana Mheshimiwa Party Leader wangu Bwana Weta, Mheshimiwa Justin Muturi, Spika wa Bunge la Kitaifa. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Jire Siyat. Nilikuwa naibu wa kwanza wa kaunti ya Tana River, nilikuwa na babangu hapa na nilikuwa miaka 25 nilikuwa naibu wa gavana. Leo hii nataka kukuhakikishia ya kwamba utakuwa seneta wa tatu kwa miaka 35. Kwa hivyo sitaki kuongea siasa, mengi niliyoyapanga yamezungumzwa, lakini nataka mchukue kalamu na karatasi muongeze hii. Tumesahau sekta ya utalii. Tuko na wanyamapori wa kila aina hapa Tana River, na tuko na mahali ambayo inaitwa Mchelelo Game Reserve. Tuko na wanyama ambao wameadimika ama wamekuwa ni species ambazo zinapotea kama Red Colobus monkey, na tuko na Tana River monkey pig. Hiyo sekta ni muhimu sana. Kwa hivyo nataka tukumbuke, serikali hii ikiingia, tunataka Mchelelo Game Reserve ikuwe improved na iweko katika national radar, ndio watu wakuje kutembelea hapa, wazungu wakuje na Waafrika wakuje kuona hizo wanyama na mengi zaidi katika sekta ya utalii. Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumzia ni taswira ya Tana River County. Ukienda katika national government, ukitaja Tana River, watu wanafikiria, Mheshimiwa Weta, naomba nisikilizwe. Ukienda national government ukiwa Nairobi, ukitaja Tana River, wanaona ni sehemu ambayo haina usalama, ni sehemu ambayo kuna terrorist activities, ni sehemu ambayo watu wanauana, ni sehemu ambayo ni jangwa, na Tana River is the most peaceful county in Kenya. Serikali yetu ya KenyaKwanza itaingia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ikiingia, tunataka serikali ya KenyaKwanza ibadilishe taswira ya Tana River, na Tana River ijulikane ni mahali pana usalama, ni pahali pana maendeleo, ni pahali pana watu wa kukaribisha Wakenya wenzao. Tuko na kabila zote hapa Kenya. Mfanyikazi akikosea anapelekwa Tana River kama punishment. Sasa wale wafanyikazi wa serikali tunaletewa ni wale watoto. Yule DC anakuwa mkorofi, anatumwa Tana River. Yule askari amesumbua wananchi, analetwa Tana River. Yule ambaye amefanya hivi analetwa Tana River. Hatutaki kuletewa viongozi ama wafanyikazi ambao ni wale ambao Wakenya wengine wamechoka nao. Tunataka competent leaders walioletwa hapa. Kwa hivyo taswira ya Tana River, perception must change. KenyaKwanza ikishinda.